Yes, tuko Tanganyika Packers. Of course leo ndo siku rasmi kabisa michuano hii ya Navy Kenzo Cup imeanza hapa maeneo ya Kawe. Niko na Narel, ni miongoni kati ya watu ambao wameanzisha ligi hiyo. Bro, mambo vipi?
I say mzuka sana.
Kwanza kabisa mimi ningependa kufahamu timu yako inacheza lini kwanza hapa Kado FC?
Cheza Jumanne.
Eh?
Tunacheza mechi ya kwanza Jumanne. Tunacheza na Rendis FC.
Utacheza nayo? Utacheza?
No, mimi sichezi.
Eh.
Sasa hivi mimi ni mwandaaji.
Au ni kama yeah.
Nadhani haitaleta picha nzuri sana na mimi nikishiriki kama mchezaji. Kwa hiyo mimi nitakuwa naicheki, tunaipa mawaidha labda hapa na pale.
Okay. Yeah.
Yeah.
Yeah. Nilimuuliza Aika ni timu gani, akasema yeye timu yote tukoshinda ni ya kwake. Leo JKT inaongoza hapa. Kwa amesema yeye yupo JKT. Kwa nini amekosa shabiki wa timu yako?
Ah, bwana unajua Aika mtata sana.
Eh.
Mara nyingi anapenda kutengeneza ule ushindani. Unajua mimi na Aika tunashindana vitu vingi sana. Kwa hiyo ametaka kuleta ushindani hadi humu. Kwa hiyo ngoja tuone, ngoja tuone.
Okay.
Yes.
Tungependa kufahamu unazungumzaje mwitikio wa watu. Of course ligi imeanza leo. Kwa haraka haraka unaangaliaje mwitikio?
I say mimi nashukuru sana kwa wakazi wa Kawe Mikocheni sana, nashukuru sana. Wamejitokeza, wamekuja kusupport. Ndio maana tulifanya mashindano haya kuwa bure ili kila mtu aburudike, ajionee, aone vijana. Ni muda mrefu sana sehemu kama hii kumekuwa kuna mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa watu wote sana waliokuja hapa kushukuru Navy Kenzo Cup. Waendelee, bado tuna 3 weeks to go.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo waendelee na najua watazidi kwa sababu leo umeona tayari kumesha hamna hata sehemu ya mtu kukaa, unaelewa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Yeah, of course. Okay.
Yani,
Umeamua kujikita katika soka kusaidia vijana nini?
yes.
Baada ya Navy Kenzo Cup, nini kinafuata kwenye michezo?
Kuna project nyingi sitapenda kuzisema, lakini Navy Kenzo Cup imeletwa na Navy Kenzo Foundation. Hii Navy Kenzo Foundation imeandaa project nyingi sana za jamii, za kusaidia jamii.
Yeah.
Tutakuwa kwenye afya, kwenye michezo, kwenye mambo ya ubinadamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna project nyingi zinakuja, tutaendelea kuziupdate na kuzisema. Yes.
Okay. Kwenye kila michezo issue nzima ya ulinzi, security ni ya msingi sana.
Yes.
Watu ambao wako mbali na Kawe unawaambia nini wakija hapa, ulinzi wa mali zao?
Mimi nadhani sisi wenyewe ndio tuwe walinzi, kwa sababu wakati mimi nataka nianzisha hii michuano niliambiwa bwana, michuano Kawe ilipoteaga kwa sababu ya usalama.
Yeah.
Kwa hiyo nikajaribu kuongea na vijana wengi wa huku wa mtaani kuambia jamani, hii ni yetu sote, si tulinde, nitaweka ulinzi lakini tusilete vurugu ili vitu kama hivi viendelee.
Yeah. Yeah.
Viendelee kuwepo, tusije leo hii ikatokea ugomvi tukaambiwa basi bwana.
Yeah.
Si unajua?
Okay.
Yeah.
Yes, mtazamaji wa SNS, nilikuwa naongea na Narel and of course ndio waanzilishi wa Navy Kenzo Cup kutokea hapa Kawe Tanganyika Packers. Mimi hapa ni Esco kutoka SNS, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.